Giza katika ulimwengu wa roho. Huko kuna huku, lakini pia kuna huko. Amen. Haleluya, haleluya. Wachawi wanapokuja usiku hawaji na mwili wa huku, wanakuja na mwili wa huko. Mwili wa huko, hata kama umefunga mageti, umefunga madirisha, wao wanaingia mpaka kitandani kwako. Na wao ukiwa umelala usingizi huko, unapoenda huko unaanza kuona mtu amekukalia kichwani, unaanza kuona mtu amekuminyilia, unafurukuta huko, lakini ukifumbua macho huku haumuoni, ila yeye anakuona. Vita yako iko huko. Bwana amenituma kukufungua huko. Bwana amenituma kukutoa huko. Bwana amenituma huko walikokukandamiza utoke na uweze kupata haki yako katika jina la Yesu. Huko biashara yako imefungwa huko. Amen. Elewa vizuri. Ukisoma andiko la Isaya 52, Isaya 52 mstari wa 2, Biblia inasemaje? Biblia inasemaje?
Isaya 52 na ule mstari wa pili.
Isaya 52 Na ule mstari wa pili.
Neno la Mungu linasema, jikung'ute mavumbi, uondoke, uketi, e Yerusalemu, jifungulie vifungo
Neno la Mungu linasema, jikung'ute mavumbi, uondoke, uketi, e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni Uliyefungwa.
vya shingo yako, e binti Sayuni, uliyefungwa. Amen.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Neno linasema jikung'ute mavumbi, e Yerusalemu, jikung'ute mavumbi. Mavumbi umewekea mavumbi, lakini mavumbi ya wapi? Amen. Kung'uta mavumbi huko wamekupaka mavumbi, huko wamekusiliba sura, huku ukitembea hakuna anayekuona, ukiweka biashara yako hakuna anayeiona, kwa sababu wamekukungutia mavumbi. Haleluya. Anasema jifungulie kamba za shingo yako, e binti Sayuni. Binti Sayuni ni wewe unayeniangalia, wewe ndiwe binti Sayuni. Binti Sayuni ni kanisa. Binti Sayuni ni watu waliookoka. Binti Sayuni ni wana wa Mungu. Anasema jifungulie kamba za shingo yako. Mtu anatembea duniani lakini huku amefungwa. Wanatembea lakini wamefungwa.
Alama Media.